Mimi ninakumbuka yule padri wa Kasulu ameshahama. Ha? Huyo hapa. Simama. Sasa huyu aliniletea ushuhuda wa ajabu sana. Wakati anaanza kufundisha neno katika mji wake, mchungaji mmoja wa dini akasema, mafundisho yako haya yanaonekana ni ya yule askofu ambaye akitoka nyumbani yeye na magari yote anayofuatana nayo yanaruka hewani tu, unashtukia yuko madhabahuni. Alafu wakimsubiri barabarani tena, baada ya kusikia sauti yake madhabahuni, wanashtukia huyo tayari yuko nyumbani ameruka tena mawinguni. Wanamwambia live huyo hapo. Ha! Akasema, wewe ulizisikia wapi habari hizi? Ndio. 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 Wanamsubiri sana barabarani, hawajawahi kumwona hata siku moja. Na mimi napita hapo hapo kila siku. Huyo hapo. Huyo hapo unamuona. Ukitaka ukamuulize baadaye, huyo hapo. Wala sizungumze hewa, huyo. Shika neno. Kwa hiyo unawindwa kama swala, ila wanaokuwinda hawakuoni. Alafu wanakuwinda kwa sababu unasema kweli. Wanabaki wamesimama hapo hapo. Alafu wewe unaendelea na neno la Mungu. Jamani, tumwambie Mungu asante, tusimwambie jamani? Alafu mimi huwa najiuliza, wewe unamuinda ndugu yako kila siku na bastola humpati, si uache? Si ujinga huo jamani? Si ujinga huo? Wewe unamuinda naye eleza neno la Mungu, utamuweza sasa? Ha! Si wakatafuta wezi na wanyang'anyi huko? Eh? Wakatafuta wanaita panya road wale. Kwa nini wasitafute hao, wanitafuta mimi ambaye naeneza neno la Mungu? Wananiweza sasa? Na wewe hawakuwezi. Shika neno. Sasa mnaniita kijanja, kumbe waumini wenu kwamba mimi naruka mawinguni na magari yangu. Ndio mnanikaribisha kijanja. Jamani, watu wengine wajanja kweli. Kwa hiyo kwa kweli leo tumwambie Mungu asante kwa uhai wako. Ni hivi, hutaishia njiani wewe. Shika neno. Hivi niulize, hao wanaoniwinda huo uhai walionao ni wa shetani? Kwani shetani ana uhai? Sio wa Mungu. Akitaka kuwanyang'anya leo. Jamani, akili zingine mimi sijui ni za namna gani. Ha? Shika neno. Tumwambie Mungu asante kwa uhai wake na uhai wa kanisa. Ninasikia kumtukuza Mungu mpaka naweza nikamaliza wiki nzima namwambia Mungu asante, kwa sababu amefanya mambo mengi. Shika neno leo makubwa. Haya, katika Zaburi ya 150 ule mstari wa kwanza anasemaje? Mimi nikisikia hayo huwa naamua kucheka mpaka nagaragara chini. Anasema, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, Msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliyo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Ndio. Sasa leo imetangazwa rasmi, kila mwenye pumzi amsifu nani? Bwana. Sasa atakayemuinda mwenye pumzi mwenzake badala ya kumsifu Mungu akutane naye live Bwana. Ndio. Kwa sababu huu ni wakati wa kumsifu nani? Bwana, si wakati wa kuuana. Sawa? Sio wakati wa kumendea nafasi ya mwenzako. Nafasi zote zinatolewa na Mungu Bwana. Kama Mungu amekupa safu, zinakutosha hilo? Ni sawa sio sawa jamani? Kila mmoja na haki mbele za Mungu. Kwa hiyo kila mwenye pumzi sasa amsifu Bwana, si amuue mwenzako. Mwambie Mungu asante. Nataka tumshukuru Mungu pia kwamba kila kinachoonekana sasa ni chake, kimtukuze Mungu. Zaburi 119:91. Zaburi ya 119:91. Zaburi 119:91. Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Kwa hiyo kuanzia leo kila kitu kimsifu nani? Bwana. Bastora, bunduki, sawa, vifaru, droni za vita, kila kitu kimsifu nani? Bwana. Imetangazwa hivyo. Sumu zote, sumu zilizotengenezwa kuua wengine zimsifu Bwana kuanzia leo zimegeuka. Silaha zote leo zimetangaziwa zimsifu nani? Bwana. Ndio. Haya ndio matokeo ya ibada ya leo. Hata waliokuwa wamekutegea wewe, baada ya kukutegea utakuta wanamwimbia Bwana leo. Umesikia hiyo lakini? Hata leo hata wanaokwenda kasino disco watashtukia wanamwimbia Bwana baada ya kucheza disco. Ndio. Ndio imeshageuka hiyo tayari. Ndio imeshageuka hiyo tayari. Na huo ndio mwanzo wa kupanua hema hapa sasa, unaona? Maana dhambi hakuna tena, uasi hakuna tena, uovu hakuna tena. Vitu vyote vyenye pumzi na vimsifu Bwana. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vihamie upande wa Mungu, vimwambie Mungu natisha, ni wewe mbingu na nchi. Simama tumwambie Mungu asante. Ndio imeshakuwa hiyo. Vilabu vyote vya pombe vigeuke kuwa kanisa. Kila wenye pumzi wa msifu Bwana, imekuwa. Kila wenye pumzi wa msifu Bwana, imekuwa. Kila mwenye pumzi wa msifu Bwana, imekuwa. Kila mwenye pumzi wa msifu Bwana, imekuwa.
Vya silaha leo vinageuka kuwa viwanda vya kutengeneza gitaa na kinanda. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante Baba, tunainua ibada ya shukurani Baba mbinguni ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidi, usujudiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea leo. Tunasikia kubariki, tunasikia kutukuza, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Tunakupenda kwa mambo makubwa mazuri ambayo umeyafunua leo. Shukurani hii tunaituma kila mahali, kalete maongezeko kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tunakushangilia siku ya leo, tukiwa na furaha ya kutisha kwa ajili yako. Imekuwa kubwa. Shika neno. Ni saa ya kupokea zawadi. Zawadi yenyewe ina mambo yafuatayo. Ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya kitabu inasema kwa nini taifa hili limezukiwa na nuru. Jambo la kwanza limetajwa katika Mwanzo 2. Jambo la pili, kuna marejesho ya majira ya kanisa na yameanzia hapa. Jambo la tatu, kizazi cha MUNGU BABA, majira ya 6 na ya 7 yameanzia hapa. Na inazungumzwa pia ni kwa nini wanatheolojia hawakujua atakayekuja kama ni Baba. Alafu jambo la nne, Baba wa mbinguni kuja kuishi juu ya nchi imeanzia hapa. Majira mpaka ya kwanza mpaka ya 7 inafafanuliwa humo, na kitu ambacho Baba wa mbinguni amekuja nacho pia kinafafanuliwa humo. Sehemu ya pili ya kitabu kuna tangazo la taifa hili kuwa taifa takatifu. Ufafanuzi ni kwamba je, Baba huwa anateua vipi taifa kuwa takatifu na urithi wake? Formula ni sauti zake kuu, na kuna maelezo jinsi ambavyo Mungu amehamisha ufalme wake kutoka Israeli kuja hapa na katika kila taifa ambalo litapokea kanisa. Na kuna maelezo Mungu amechaguaje taifa hili kuwa taifa takatifu na urithi wake. Kuna maelezo ya mfanano wa Israeli na Tanzania kwa msingi wa neno.